Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwenye habari zetu za kila siku. Katika kuangazia hali ya usalama katika mashariki mwa Kongo, shirika la Réseau Africain Foi et Justice AFJN imetoa wito kwa bunge la Marekani kuweka vikwazo dhidi ya Rwanda kwa ajili ya kukiuka uadilifu wa eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika ujumbe wao, shirika hilo linasisitiza ya kwamba asilimia 90 ya mauzo ya madini ya koltani nchini Rwanda hutokea DRC. Ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa inabaini ya kwamba wanamgambo wa M23 huingiza takribani ya tani 120 za koltani nchini Rwanda kila baada ya wiki 4. Na mwishowe wakamaliza na kuitaka serikali ya Marekani na jumuiya ya kimataifa lazima ichukue hatua za haraka na madhubuti kukomesha mauaji nchini DRC na pia kutaka serikali hiyo ya Marekani kuzingatia hatua kali za kusaidia kukomesha mashambulizi ya M23 ambayo yanazidi kuzorotesha hali ya usalama katika mashariki mwa nchi hiyo kubwa ya Afrika ya Kati. Na katika jitihada za kutafuta umoja wa kitaifa kupitia mazungumzo, hiyo jana Jumapili tarehe 3 Februari mwaka 2025, Rais Felix Antoine Tshisekedi aliwapokea maaskofu wa Kikatoliki wanachama wa CENCO kwa ajili ya mazungumzo, lakini hakuna hata kilichojulikana ama kuvuja kutoka kwenye mkutano huo ambao unasadikika kuwa kwa ajili ya kuzungumzia hali ya usalama katika eneo la mashariki mwa Kongo. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.